Kuna kauli wanasema, kwa mfano ukimsikia mtu akisema mi sipendi ngoma za Kenya, what do you feel about that? Ukiwa kama wewe ni msanii ambao unahangaika sana kutengeneza, najua mnachopitia ni kigumu kuandika mziki, kutengeneza, kutayarisha na mpaka kuja kutoka, yani umesema kwamba ngoma iko complete, ni kazi kubwa sana. Wakati unamsikia shabiki akisema kwamba sipendi ngoma za Kenya, kwa kweli inakufanya ujihisi namna gani?
Hapo unajisikia vibaya sana, lakini ni kama tu venye unasikianga freedom of worship. Unasema huyo ni shabiki wa so and so, huwezi mtoa hapo ukamleta hapo. So heri ujitume kwa kazi yako ndo kazi yako imuhamishe kutoka hapo imlete hapo. So sometimes hata mtu akisema hapendi ngoma za Kenya, huwa simforce. Though unaumia kindani ndani, lakini nje simuonyeshi, namwambia by the way. Lakini sitaki kumuonyesha kama mi ni msanii. Juu nikimuonyesha kama mi ni msanii ataona amenikwaza sana.
Mazee.
Nafanya kumpea morale ndo aendelee na hiyo story, ndo nijue madhaifu yangu, nijue mahali tunakoseanga kama Wakenya, nijue kwa nini hapendi ngoma za Kenya, niende ni improve kwangu, nimuhamishe kutoka hapo nimlete kwangu.
Mazee. Yeah. Au sio? E bwana, so good still tunapiga story na Toto Muhanty. Mimi naitwa MrRadio RADIO aka Mzee wa Mastori. Na show ni wakilisha mtaa kwenye streets, tuna roam, tuna discover, lakini vile vile kunacha talents. Wewe ukiwa kama msanii unahisi kwamba mtu kukunyima collab kwa sababu haujafikia malipo, hiyo inakufanya ujihisi namna gani?
Hiyo hata sijihisi vibaya ukininyima, kama si mimi nilikuwa nimeulizia hiyo collabo, siwezi jihisi vibaya, lakini kama ni mimi nilikuwa nimeulizia.
Yeah, exactly. Oh. Sawa. Anyway, mi nataka tukiwind up tunamalizia collabo labda zingine ambazo umeshafanya na wasanii wakubwa kama mbili hivi tutajie.
Kuna moja nimefanya na Shaka, ingine Bilanizer, ingine Mode yule G,
Yeah. Mode yule G.
yule wa Markwood.
Ah, Makod. Ishatoka au bado ipo kwenye process?
Iko kwenye process.
Ipo kwenye process. So tutegemee in time inatoka. And definitely kiukweli cast and by katika mkao wa kula support Toto Muhanty anafanya vizuri kwenye YouTube channel zake na platform zake mbalimbali. Mfate, like, comment, share, piga story naye, is doing good, tumsupport, ni wa nyumbani. Tukimalizia, kuna kijana pale ambaye wewe ni role model wake, anakufuatiliaga, unafanya kazi nzuri na anatamani afike level uliofikia. Unaweza ukamwambia kitu gani?
Naweza kumwambia sasa asi give up. Unajua mtu kama msanii fulani nimefanya collab na yeye, siwezi mtaja.
Yeah, it's okay.
Juzi alitoa wimbo akasema, yani anasema hii wimbo si hit. Na mi nilimwambia kitu chenye nilimwambia ndo nataka niwaambie.
Yeah, exactly.
Ukitoa wimbo usiseme si hit. Wewe si mtu mwenye unajaji, achia mashabiki waijaji. Unaweza kuwa unaona si hit lakini kwao ni hit.
Yeah, sure.
Kwanza wimbo yenye unaandikanga ukiwa umeboeka, yani hutaki, hiyo ndo inakuanga hit.
Exactly.
Lakini kitu umekalia sijui mistari, sijui iko graduated, iko na PhD, unaweka YouTube hata hakuna viewers unapata.
Mazee.
Lakini yenye unaandika hivi tu hutaki, hiyo ndo ina hit. Sababu alisema hii wimbo si hit. Na hata kabla one day haijafika ilikuwa ishafika 2K. Na one day haijaisha.
Haina tatizo. Nataka nijue kabisa tutegemee nini sasa? Nini kipya kipo jikoni?
Kile kiko jikoni, mtegemee ngoma inaitwa Chapati na Maharage.
Ah, chapati na maharage. Tunashiba hapo sasa.
Ngoma inaitwa Chapati na Maharage, ifuatiliwa na ingine inaitwa Kosha.
Yeah.
Hiyo ni love song. Pia Chapati na Maharage ni love song.
Exactly.
Ni venye title tu inawachanganya kidogo. Alafu ingine inaitwa Penzi la Kuogofya.
Ah, penzi la kuogofya.
Ndo sasa tukuje tuweke ile giza ya baa sasa na kina Mode.
Ah. Alright, tuwakumbushe unaitwa nani?
Toto Muhanty, Totmuhanty, Toto Muhanty, ama ukipenda Kurunzi la Kijiji.
Exactly. Kurunzi la kijiji. Toto Muhanty, mimi nataka nijue what makes you so unique? Yani nini ambacho kinakufanya outstanding kwamba mtu akisikia ngoma yako akikuona tu tayari Toto Muhanty.
Akisikia maybe Aki Wewe ama Kurunzi la Kijiji.
Exactly.
Kuna introduction nyingine nilikuwa nataka kutumia.
Yeah, sure.
Lakini nikaona hii si nzuri kwa mwanaume, acha niachie wanawake.
Bana.
Juu nilitafuta kwa nyimbo za Kenya sikuisikia.
Au sio?
Nikaona acha hii niachie wanawake, lakini sitasema msiibe, maybe naweza itumia sometime.
Nataka nijue apart from muziki, nini ambacho kingine unafanya? Na pia unafanya editing like you kind of a director na nini? Na
Mimi huwa na direct comedies, Na direct acting movies, season series, hizo huwa na direct na kuchukua video na kueditia, kama hizi ukitaka kama ya Nigeria, yani venye tunabonga hivi, either ni yeyuke ama uyeyuke upotee.
Yeah, sure. Yeah, sure. Sure.
Iko hivi, hizo nakutengenezea unapotea vizuri. Video ya ngoma ukitaka kushutiwa video, nione Toto Muhanty, ukiangalia video zangu hizi za latest hivi video ya Mama Victoria, Mama Wakambo, hapa mwisho mwisho unaona nimeandika Toto Muhanty Production na namba yangu hapo chini. Hiyo namba ndo utanipigia tupange vitu.
Sasa is it okay with you kuitaja kwenye wakaiona kabisa, labda kwa watu ambao wanataka kukupa hizo kazi, endorsements na nini, au wafanyie kazi, wanaweza wakakufikia namna gani? Labda is okay ukishare namba ya simu?
Namba iko hapo, namba iko hapo kwa ukimaliza kuangalia video yangu. Namba iko hapo.
Haina tatizo. Toto Muhanty, unafanya vizuri sana and big up. Nimefurahi sana kupiga story na wewe. You're so humble. Nimekutafuta siku nyingi lakini kupata muda, I know una schedule ambayo iko very busy tight na nini ukifanya mambo ya muziki na producing hizo za kuedit na nini. So it's an honor, nimefurahi kukuona, una heshima sana and I believe in you, you're going far. Endelea kufanya bidii na mafans, kiukweli mimi nachowaomba mafans wangu na wake tuungane tumsupport. Ni kijana wa nyumbani, is doing so good. Toto Muhanty, check kwenye platform zake mbalimbali tumsupport. Let's make him one of our own. He's the greatest of all time, anafanya vizuri, ana roho nzuri, moyo safi. Nimefurahi sana bro, thank you so much. Asante.
Nawaambia and soon before miezi 2 I will be doing beauty therapy. Mkitaka kufanyiwa masaji, mkitaka kusukwa, mkitaka kupakwa kucha rangi, kuja kwa Toto Muhanty.
Bana, Toto Muhanty. Noma sana bro. Wazi. Yo, it was so good of course kupiga story na Toto Muhanty ilikuwa nzuri sana, nimefurahi, amazing, amefanya kipindi kikaenda vizuri. Kumbuka ni Wakilisha Mtaa, to subscribe, support, like, comment, share. Kwenye YouTube tembelea pale, kwenye TikTok nipo kama MrRadio RADIO aka Mzee wa Mastori. Mimi nakuletea zile stories amazing kwenye mtaa, yani kuna hizo talents ambazo ziko hidden pale kwenye mtaa, unakwenda kuzichukua na kuzileta hapa kwenye Wakilisha Mtaa. Until next time, I'm signing out. Yo, one love.